Okay, shalom. Leo niko na somo zuri sana, niko na mada motomoto mezani. Nataka niongee habari ya mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa nabii. Nabii. Kumekuwa na tafsiri tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye makanisa mbalimbali watu wanazungumzia habari ya manabii, na kuna baadhi ya watu wanashindwa kutafsiri nini maana ya manabii, nini maana ya nabii. Kila mtu ana tafsiri tofauti tofauti kuhusiana na habari ya manabii. Kuna baadhi ya watu ambao wakiwaona manabii wanatabiri, au ama kuna mtu anaitwa nabii. Kuna baadhi ya watu hawaelewi nabii ni nani, inawezekanaje huyu mtu anakuwa nabii? Leo nataka nizungumzie habari ya mtu anaitwa nabii kwa undani. Kwa hiyo ninakuomba unifuatilie sana, na kama unaweza kushare kwa watu wengine ili kusudi waweze kujifunza kile ambacho ninachozungumza. Kwenye Biblia kuna maneno ya aina mbili. Neno la kwanza linazungumza mtu anaitwa nabii, lakini pia neno la pili linaongelea maana ya nabii kwamba nabii ni muonaji. Ukiingia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mlango wa 9, Biblia inazungumza inasema, Samueli wa kwanza sura ya 9 mlango wa 9, Biblia inasema hivi: hapo zamani katika Israeli mtu aliyekwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye nabii hapo zamani, maana mtu aitwaye nabii sasa hapo zamani aliitwa muonaji. Yaani kipindi cha zamani ukimsikia mtu anakwambia ninakwenda kwa nabii, nabii anayeitwa leo nabii, zamani alikuwa anaitwa mtu muonaji. Yaani maana yake ni mtu ambaye anaona. Ngoja nivue miwani kidogo. Ukizungumzia mtu anayeona maana yake ni nini? Kwa mfano, niko hapa mimi hapa. Mimi ni nabii wa Mungu. Mimi ni muonaji. Anakuja mtu mbele yangu binafsi kwa sababu ya kile kipawa Mungu alichonipa. Nina uwezo wa kumwangalia mtu. Uwezo ule si wa kwangu binafsi, ule uwezo ni wa Mungu amenipa. Nina uwezo wa kumwangalia mtu nikajua huyu mtu usiku huwa anafanya uchawi. Nina uwezo wa kumwangalia mtu nikajua huyu mtu anateseka. Nina uwezo wa kumwangalia mtu nikajua huyu mtu amekuja hapa kwa kusudi fulani. Ndiyo maana ya hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Kitabu cha Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 9 mlango wa 9. Zamani aliitwa mwonaji. Kwa hiyo nabii ni mtu anaona vitu fulani tofauti na watu wengine. Na si kwamba anaona kwa sababu ametaka kuona. Anaona kwa sababu kuna roho ndani yake imewekwa na Mungu inampa kuona. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. Anaweza kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya. Ni mtu ambaye ametofautishwa, ana ushirika na viumbe wa kiroho. Maana yake uwezo wake wa kuona, uwezo wake wa kutenda, uwezo wake wa kusikia hauanzii kwenye ulimwengu wa kibinadamu, hauanzii kwenye ulimwengu wa mwili, unaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Anaona tofauti na wanavyoona watu wengine. Okay. Kuna mtu ni muonaji ila ni wa Mungu, na kuna mtu ni muonaji ila ni mganga. Sasa Unisikilize tofauti yake hapo ilipo. Sikilize vizuri. Achana hawa watu ambao wanakurupuka hawa. Unaweza ukamkuta anamuona mtu anahubiri mahali au anaponya wagonjwa ama anatabiri mahali, wana comment pale, wanatukana. Achana na hao. Wewe nisikilize mimi. Sikilize mimi. Kuna kitu utambulia. Sikilize mimi. Na ujumbe huu ufuatilie kwa undani, utagundua jambo. Okay. Sasa kwa mfano mimi hapa sasa. Mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Mimi hapa ni mtu wa Mungu. Nipo kwa madhabahu haya. Ninafanya kazi za kinabii. Nabii ni mtu mwenye uwezo wa kufungua watu. Nabii pia ni mtu mwenye uwezo wa kuona vitu. Lakini hawa manabii wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Manabii hao unaowaona hawafanani, wana magrupu mbalimbali. Ukisikia mtu anaitwa nabii, nabii si lazima mpaka atabilie watu. Ila kuna nabii anayeota ndoto, Mungu anamwambia katika ndoto, anafanyia kazi. Kuna nabii ambaye yeye anaweza kutabiri akamwambia mtu mambo yake, lakini hana uwezo wa kufungua mtu. Hiyo inatokana na vipawa na karama ambavyo watu wamepewa na Mungu, ni tofauti tofauti. Sasa kwenye upande wa Mungu kuna watu wanaitwa manabii. Kiswahili kingine kwa lugha ya kizamani anaitwa muonaji. Yaani anaweza kuona. Unakwenda kwa mganga, kwa nabii wa Mungu, unamwambia nimekuja hapa, nataka unisaidie, nina matatizo. Ana uwezo wa kuona matatizo yako, lakini akakwambia njia utakayoiendea. So nabii anajibu la mtu. Unateseka usiku kucha, unateseka, kuna baadhi ya mambo hayako sawa. Ukikutana na mtu wa Mungu, nabii ana uwezo wa kukusaidia na kukutoa pale ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Upande wa waganga wa kienyeji, pia waganga wana uwezo wa kuona. Waganga na wao wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti, ambao hawa waganga ukisoma kwenye Biblia utaona zamani kulikuwa na manabii. Yaani waganga kwa lugha ya sasa hivi tunawaita ni waganga, lakini zamani walikuwa wanaitwa manabii. Yaani waganga ni manabii pia na wao, ambao zamani walikuwa wanaitwa manabii wa bahari. Maana yake wana uwezo wa kuona vitu, lakini ndani yao roho iliyo ndani yao sio ya Mungu, ni roho ya kishetani. Ni roho ya shetani iko ndani ya yule mganga. Mapepo, majini. Ni kama ambavyo labda kuna baadhi ya watu utakuwa unanifuatilia sasa hivi, utakubaliana na mimi. Kuna baadhi ya watu mmewahi kwenda kwa waganga mahali, unakutana na mganga ana uwezo wa kukwambia mambo yako. Sasa ukienda pia kanisani unakutana na mtumishi wa Mungu pia ambaye ndani yake ana nguvu ya Mungu, ana uwezo wa kukwambia mambo yako pia. Sasa hiyo kitu mara nyingi huwa inawachanganya watu wengi. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hawana hizo karama. Akiwa yuko mahali anajikuta anapata shida. Inawezekanaje? Inawezekanaje huyu mtu yupo kanisani lakini anaweza kutabiri akamwambia mtu mambo yake? Zamani kabla hatujaokoka, ulipokuwa ukienda kwa mganga, mganga naye pia anaweza kukwambia mambo yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wa sasa hivi, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, wanashangaa hiki kitu kinawezekanaje, kwamba waganga wanaweza kumwambia mtu mambo yake. Na ukija kanisani pia unakutana na watu wanajiita manabii, na wao wanaweza kutambua mambo ya mtu akamwambia. Watu wengi wanashangaa hiyo kitu inakuwaje. Unisikilize mimi, nitakusaidia baadaye, nitakuonyesha ni namna gani mtu anaweza kuwa nabii.
na akatabiri, akafungua watu, akawaonyesha watu njia. Nitakwambia baadaye, maana kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wanatamani kujua inawezekanaje mtu akawa nabii akafungua watu. Yaani kuna namna fulani wanatamani wapate zile power, lakini hawawezi, wanatafuta njia hawaoni. Nisikilize kwa makini sana, itakusaidia. Nitakapoishia hapa, Mungu atapanga, atakuwa ameamua niishie hapa, lakini baada ya hapa nitaendelea, nitakuwa na mwendelezo wa hili somo, ambalo hili somo litakuvusha, litakutoa hatua, litakupeleka hatua nyingine. Achana na hao watu ambao wanatukana mitume na manabii. Unamkuta mtu ana comment pale ndefu, anatukana mitume na manabii, anakwambia mitume hawapo. Na siku hizi kumekuwa na ujinga sana kwenye makanisa mengi. Unamkuta mtumishi wa Mungu ametoka chuo cha Biblia, ana akili zake timamu, ana umri wa kutosha kabisa, ana mpaka watoto, ana watu kanisani, amekaa kwenye uchungaji karibu miaka 7, 8, 10. Alafu mchungaji yule unamkuta ni Jumapili, ni siku ya ibada, unamkuta amesimama kwenye madhabahu kuanzia asubuhi mpaka ibada inaisha, anaongea, anazungumza, anawaponda mitume na manabii. Anawaambia watu siku hizi kuna manabii wa uongo wametokea, wanadanganya watu, wanafanya miujiza, wanatabiri. Ukimuona mchungaji wa namna hiyo, huyo mchungaji hajitambui. Nitakwambia kwa nini hajitambui. Iko hivi, kwa mfano, ukweli ni kwamba manabii wapo. Kama kuna manabii wa uongo, maana yake manabii wa kweli wapo pia. Iko hivyo. Ukimuona mtumishi wa Mungu amesimama kwa madhabahu, yani yeye ibada imeanza, muda mwingi anatukana mitume na manabii, huyo mtu hajitambui, anashindwa kujielewa, maana yake amefilisika. Yani kuna matirio ya kimungu, kuna ile upako wa Mungu, kuna lile neno la Mungu limepotea. Kwa nini limepotea? Kwa sababu ya wivu uliye ndani. Ukiingia kwa madhabahu, ukaanza asubuhi unazungumza habari ya mitume na manabii, unawaambia watu kwamba manabii wa uongo wanatumia maji na mafuta. Jambo la kwanza utakalokuwa unafanya pale, maana yake unawapromote manabii. Huo ni ukweli. Na ndio maana unaweza kuona leo mimi naongea nataka nitengeneze mioyo ya watu ambao Mungu amewaita wamtumikie, watumishi wa Mungu, ili kusudi wajitambue. Kwa nini? Mungu amekuita umtumikie, lakini badala yake unaanza kuwasema vibaya watumishi wengine ambao wana vipawa tofauti na wewe. Kwa hiyo hicho kitu kinakuondolea heshima, kinakupotezea nafasi ambayo Mungu amekupa. Unapoanza kuwatukana mitume na manabii kuanzia asubuhi unajaribu kuzungumzia habari ya mitume na manabii. Jambo la kwanza unalolitengeneza, unasababisha wale washirika uko nao waanze kuwatafuta mitume na manabii wanafananaje. Huo ndio ukweli. Yaani ukisimama kwenye madhabahu yako ukaanza kuzungumzia habari ya mitume na manabii, ukaanza kutukana mitume na manabii, ukawaambia watu kwamba mitume na manabii wanatumia maji, wanatumia mafuta, na kwa hivyo hawa ni wa uongo, si wa kweli, msiende. Wanatabiri, anakutabiria vitu, anatumia chumvi, anatumia mafuta, wanaponya kupitia mafuta, kupitia chumvi, na watu wanaona kwa macho yao, wanaona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu, mitume na manabii wanavyoponya watu. Unapoanza kuzungumza kwenye kanisa kwenye madhabahu kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana yake ni kwamba unawapromoti mitume na manabii, unawafanya washirika wako wawafate mitume na manabii. Kwa nini? Watu unaowaona katika ulimwengu wana matatizo. Kuna baadhi ya washirika wako uko nao, wako kwenye kanisa, unakuta huyu ni mchungaji ana kanisa lake kwa mfano, ana washirika, ana viongozi, ana watoto pale, ana wachunga. Washirika wako pale wana matatizo mbalimbali, kila mshirika ana matatizo yake. Kuna wakati hawezi kukwambia pale anakopita. Unapoanza kuzungumzia habari ya mitume na manabii, anatafuta simu yake kuanza kugugu na kuwatafuta. Anapowagugu akawatafuta, akaangalia kile wanachokitenda na shuhuda zinazotolewa na watu walioponywa na mitume na manabii, mshirika wako hutampata, lazima atahama tu. Unajua atahamaje? Kwenye kuhama hatakwambia, ataondoka, atakwambia, atakuaga, atakwambia nasafiri kidogo, atakwambia naondoka kama mwezi mmoja hivi. Atakapoondoka anataka akawajaribu hao mitume na manabii, kwa sababu anapitia shida. Anataka aone, je, wataweza kumsaidia anapokwenda kule, kulingana na tatizo alilo nalo wanamsaidia. Siku watakapomsaidia hautamuona kanisani, hautamuona kanisani, utampoteza, utampoteza, utampoteza. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya watu ambao hamjajua maana ya kitu kinachoitwa kiki. Kiki. Ngoja nikufundishe. Kwa mfano, sasa hivi hapa ukimchukua Diamond ukawatangazia watu ukawaambia Diamond ni Freemason, amepata hela kwa njia ya Freemason, amevaa nguo nzuri, anaendesha magari mazuri, amejenga nyumba nzuri kwa sababu ni Freemason. Alafu akawaambia watu msijiunge Freemason. Unajua utakachokifanya? Kwa kadiri unavyozungumza unasababisha watu wamtafute Diamond. Kwa nini? Kwa sababu, nisikilize vizuri, katika maisha ya kawaida kuna watu toka asili wanazaliwa wameandikiwa kupotea. Kwa hiyo wewe unawasaidia watu wapotee haraka. Watakaopotea ni wale ambao neno la Mungu halijajaa kwa wingi ndani yao, yaani hawajawa na mizizi. Kanisa lolote mahali panapokuwapo washirika mahali, wale washirika si wote wana lenki sawa. Kuna washirika wengine wamekomaa, wengine hawajakomaa. Kuna washirika wengine ndani yao bado wana mapepo, wana mashetani. Unapoanza kuambia watu Diamond ni Freemason, anatumia nguvu za giza, alafu washirika wale wale wanakuangalia wewe mchungaji, maisha yako na gari unaoiendesha ni gari ya hovyo, una maisha ya hovyo. Wale wanatamani wafanane na Diamond. Ndiyo mioyo ya watu ilivyo. Watatoka watamtafuta Diamond, watatamani wajiunge Freemason ili wapate mali, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaamini kama mbingu ipo. Yaani yuko kanisani amekaa, ukimwambia kwamba Yesu anakuja anakushangaa. Kwa nini anakushangaa? Kwa sababu anapitia shida. Wanadamu unaowaona, naomba nikufungue macho, wanateseka sana, hawana hela, wanadhalilika kwa sababu ya kukosa fedha, wanaumwa, wana magonjwa mbalimbali kwenye miili yao, wamekataliwa. Kuna watu wana magonjwa kwenye miili yao, wana ukimwi. Usimuone anavaa nguo anapendeza. Kuna baadhi ya wanaume sasa hivi unaona wako kanisani, mwingine unakuta sehemu zake za siri haziko sawa, lakini hawezi kukwambia. Anatamani umwambie, lakini huwezi kumwambia. Amekwenda kwa nabii, nabii kamweleza, halafu akamsaidia. Utampata yule mtu? Huwezi kumpata. Wanadamu 90% wana mapepo.
ndani yao. Video inayofuata nitakueleza kwa nini watu wana mapepo, nitakwambia na nitakufunulia maandiko matakatifu uone. Hao watu nao waona wana shida nyingi sana. Kuna baadhi ya nchi sasa hivi ukitoka ukaenda ukaanza kuwahubiria, unawaambia haleluya, Yesu alibatizwa kwenye mto Jordani, Roho wa Mungu akashuka akaingia ndani yake, akapanda kwenda mlimani kuomba siku 40, usiku na mchana, hali anywi. Baada ya pale akaenda kumtumikia Bwana. Kuna watu unaongea hivyo, kuna watu wamefunga siku 40, kuna watu wamefunga siku 10, kuna watu wamefunga siku 7, kuna watu wamefunga siku 5, wako makanisani. Kuna watu wamekesha milimani, hawajamuona Mungu mpaka leo. Ila ninyi hamjui kama wachungaji, watu wanateseka, hawajapata mtu ambaye ana uwezo wa kudhihirisha Mungu. Yaani yule Mungu akawaijia, pepo zikawatoka, matatizo yakawaachia. Ninyi hamjajua. Ngoja nikwambie kitu. Unapomwambia mtu kwamba wewe umetenda dhambi, hamtaingia mbinguni, ninyi ni mashetani, ni makahaba, majambazi, hamwezi kumwona Mungu, siku ya mwisho mtahukumiwa. Unapomwambia hivyo ni sawa na kumpiga mtu aliyefungwa kamba kwenye mti, unamwambia atoke. Hawezi kutoka na hata kusikia, kwa sababu wewe unanipiga mimi, unaniambia nitaenda jehanamu ya moto, na wakati huo na vifungo, nimerogwa, nimefungwa kuanzia akili yangu, mikono yangu imefungwa, kuna vitu haviko sawa, nateseka. Nikilala naota ndoto nalishwa nyama, nikilala naota ndoto nafanya mapenzi na watu na viumbe wa hovyo, nikilala naota nakimbizwa, naota nimedondoka kwenye shimo, nikilala usiku naota napigwa na watu, kila nikiamka ni mikosi, matatizo yamenifunga kila kona. Alafu unamhubiria mtu wa namna hiyo kwamba ataenda motoni, hawezi kukusikia. Toka lini mfungwa akasikia sauti ya mtu? Mtu aliyefungwa hana nguvu. Ukimwambia mtu, kuna baadhi ya makanisa mengine wanakwambia hivi, unamkuta mchungaji yuko madhabahuni anahubiri, anasema hivi, acha dhambi zenu mje kwa Yesu muokoke. Tuongee ukweli. Nina mambo mawili ya kukuuliza au ya kukwambia. Ukimwambia mtu acha dhambi njoo kwa Yesu, ni sawa na kumwambia mgonjwa acha magonjwa yako njoo hospitali. Unaelewa vizuri? Narudia sentensi yangu. Ukimwambia mtu acha dhambi zako njoo kwa Yesu, acha ukahaba, acha ulevi, acha uzinzi, njoo kwa Yesu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unamwambia hivi, ni sawa na kumwambia mgonjwa hivi, acha magonjwa yako, acha kansa, acha kisukari, acha ukimwi, njoo hospitali. Unaelewa? Hizo ndizo injili zilizopo toka enzi za kwanza. Ndiyo maana kuna baadhi ya watu mnawaona wanakimbilia mitume na manabii. Kwa nini? Kwa sababu akija kwangu mimi nikimwangalia hivi, najua anateseka, anapitia matatizo fulani fulani, nina uwezo wa kumuonyesha njia, nina uwezo wa kumuombea. Lakini unamkuta mtu amekaa kwenye makanisa ya kufunga vitambaa, amekaa toka miaka mingi, amefundishwa, amelishwa vitu, Akimuona nabii anamuona Lucifer, anamuona jirani yake na shetani. Usiwahi kucomment unapoona watumishi wa Mungu mahali. Tumia kwanza akili, soma Biblia. Biblia inapozungumzia habari ya manabii wa uongo, si wote ni manabii wa uongo. Nitakufundisha habari ya manabii wa uongo na sifa zao. Hautakaga utukane manabii hata siku moja. Nabii wa Mungu au nabii yeyote yule ni mtu ambaye anaweza kuona. Kuna manabii wa shetani wanaitwa waganga wa kienyeji. Ndani yao kuna mashetani, kuna majini, kuna mizimu. Manabii wa namna ile, mila zao na mila za manabii wa Mungu hawaendani, ni tofauti kabisa. Nisikilize vizuri. Nabii wa shetani ni wale wanaitwa waganga wanaopandisha na kuambia watu mambo yao. Unamkuta yupo kilingeni, lazima atakuwa na vitu kadha wa kadha. Namba moja, utakuta ana kaniki, ana madawa pale, amevaa mavitambaa ya ajabu. Unavyomuona tu na maneno yake na kupandisha kwake na namna alipo na mazingira, unajua kabisa huyu ni mganga. Sasa ukishajua ni mganga, lazima ujue roho iliyo ndani yake ni ipi. Huna haja ya kwenda kule ikiwa wewe ni mwenye haki wa Mungu. Ukimkuta mtu yuko kanisani, nabii wa Mungu wa kweli, jambo la kwanza lazima awafundishe watu kuiona mbingu. Lazima awafundishe watu kuiona mbingu, kumjua Yesu, kumpokea Roho Mtakatifu, kusoma Biblia. Lazima waelekeze watu huko. Nabii wa kweli wa Mungu utamkuta yuko kwenye madhabahu anasoma Bible, ndani yake yuko Yesu. Huyu ndiye nabii wa Mungu. Nabii wa kweli ana vitu vitano. Nabii ana vitu vitano. Nabii ana vitu vitano. Yaani mtu ambaye ofisi yake ni unabii. Unajua kuna nabii ana ofisi nyingi. Ni nabii ana unabii kidogo, ana utume kidogo, ana uchungaji kidogo, ana ualimu, ana uinjilisti. Hawezi kuwa na huduma iliyokamilika. Huyu wa namna hiyo huwezi kumkuta na huduma iliyokamilika. Lazima awe na unabii kidogo, ana utume kidogo, ana uinjilisti, ana walimu, ana uchungaji. Nabii ambaye ni nabii ana ofisi yake, ambayo hii ofisi ni ofisi, yani ukimuingiza kwenye mambo ya kuhubiri, kufundisha, kufungua hawezi. Yani yeye ni nabii tu. Unaona kabisa kipawa chake ni kutabiri. Huyu lazima awe na vitu vikuu vitano. Siku inayofuata nitakwambia hivyo vitu ni vitu gani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bye bye.